Karibu sana. Leo ni siku nyingine tuko hapa. Umekuwa ni utaratibu karibia kila siku tunakutana hapa. Lengo likiwa ni moja, lengo ni zuri kwa ajili ya kumjua Mungu, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wanapita hapa ni wale ambao sasa hivi wanamjua Mungu au wanamtumikia Mungu, lakini nyuma yake kuna mapito waliwahi kuyaishi, kuna vitu ambavyo waliwahi kuviishi pengine na kuvifanya au kuvipitia. Kwa hiyo kimekuwa ni kipindi kizuri kwa sababu kimekuwa kikituandaa kiroho, lakini tukijua pia dunia iko vipi, tukijua kuna watu wanapitiaga changamoto za aina fulani, tukijua kuna watu walipita mapito ya aina fulani ambayo pengine wewe na mimi hatujawahi kuyapita. Kwa hiyo kimekuwa ni kipindi kizuri sana. Nikukaribishe sana. Leo ni siku nyingine. Tuko na mgeni wetu hapa, ni kijana, na ushawahi kusikia ajali ya MV Bukoba? Najua sio rahisi kuwepo kwenye ile ajali kule, labda nawe uliwahi kuwepo kule. Sasa ajali iliua watu wengi sana, lakini kuna ambao walipona. Katika ambao walipona alikuwa ni mmojawapo hapa, lakini kipindi hiko alikuwa na miaka 4, ni mtoto mdogo, alipona kwenye ile ajali. Kwa hiyo mbali na hilo, kwa sababu alikuwa anasafiri pale, alikuwa na mama eh?
Ndio.
Alikuwa na mama, umeelewa? Sasa miaka 4 mama alifariki pale, ina maana akapona yeye, umri wake ni mdogo, utambuzi ni mdogo. Kwa hiyo kutokea hapo huko mapito yake ndugu hawajui, hawatambui mpaka leo hivi, kwa sababu ukiwa na umri mdogo na umeokolewa na watu wengine, hujui uende wapi, hata utambuzi kujua mimi familia yangu iko wapi, iko wapi, alikuwaga hajui. Kwa hiyo amesahau kila kitu. Kwa hiyo hata majina mengine ya, kwa mfano baba alipewa huko jina lingine tu la utambuzi lingine. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea hanaga ndugu, umeelewa eh? Hajawahi kukutana na ndugu. Kwa ndugu yako anakwenda kuwa leo hapa, wewe ndo unaenda kuwa ndugu yake hapa, kama ambavyo sisi tushakuwa ndugu yake siku ya leo hapa. Kwa hiyo mbali na hiyo, kuna namna alipona hapo, lakini mbele kuna mapito mengi makubwa mazito ambayo aliyapitia mpaka kufungwa jela, mpaka kulikuwa kuna sababu mpaka kwenda kulazwa na maiti, akawa analazimishwa iamshe ile maiti. Kwa hiyo ni vitu fulani vingi sana ambavyo alivipitia. Kwa hiyo nikukaribishe sana, kaa hapo hapo, na imekuwa ni siku nzuri pia. Mtumishi za uzima.
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kwema,
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
salama kabisa.
Salama.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Amina, mimi pia nimeshukuru kukutana na nyie.
Karibu sana.
Asante sana.
Hapa ni kipindi chetu. Kipindi hiki kimekuwa kizuri kikifuatiliwa na watu wengi. Na watu hawa ni watu wa aina mbalimbali pia. Wengi wanamjua Mungu, wengi wanapenda kujifunza kupitia mapito ambayo watu wanakuwa wameyapitia, lakini baadaye Mungu akaweza kuwawekea mkono na akawaokoa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tupo kwa ajili yako.
Ndio. Amina.
Sisi tumekuwa ndugu zako hapa ambao tunafanya hichi kipindi, lakini hawa maelfu ya watu pia hapa na wenyewe ni ndugu zako kuanzia leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika ushuhuda wako tunapenda usiache kitu hata kimoja.
Ndio. Ndio.
Utuelezee vitu vyote ulivyopitia, tuweze kujifunza, kufahamu na vitu vingine vingi sana.
Amina.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel MV Bukoba.
Okay.
Ni manusura katika ajali ya meli MV Bukoba mwaka 96 tarehe 21 mwezi wa 5.
Okay. Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakifuatilia na wengi wanaifahamu ile ajali ya meli MV Bukoba.
Yeah.
Lakini katika ile ajali ya meli MV Bukoba wengi walisikia kwamba kuna mtoto aliokolewa akiwa na umri wa miaka 4 kupitia mkungu wa ndizi.
Okay.
Namshukuru Mungu, leo niko mahali hapa. Mungu amenitetea, amenitoa mbali na mpaka sasa niseme ninaishi kwa ajili ya yeye.
Amen, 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 amen. Okay, sawa. Hivi kumbukumbu unazo hata za miaka 4 siku ya ajali nini?
Unajua kumbukumbu lazima niwe nayo kutokana kwa mfano mtu ameokolewa, unaona ameokolewa na baada ya kuokolewa alienda kuishi labda na ndugu au ameenda kuishi na wazazi. Hapo inakuwa ni rahisi mtu kusahau, lakini mimi baada ya kuokolewa ni mambo mengi magumu ambayo niliyapata. Nililelewa kwa shida baada ya ndugu zangu kutoonekana kabisa. Kwa hiyo ile kumbukumbu inakuwa inajirudia kabisa kwamba ile tukio lilikuwa 1 2 3 na wazazi wangu wa jinsi walivyoondoka. Kwa hiyo nikawa nafanyeje, nakumbuka, unaona.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba katika hiyo ajali Wakati inatokea nilikuwa na wazazi wangu wote wawili, baba na mama.
Baba na mama. Okay.
Tulisafiri nao kutoka Bukoba kuja jijini Mwanza.
Mm. Okay.
Na sehemu tulipopata ajali ilikuwa ni tulikuwa tumebakisha kilomita 12 tufike Mwanza mjini. Ina maana ilikuwa ni majira ya saa 10 kuelekea saa 11.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa tulipanda meli MV Bukoba.
Ndio.
Tulipanda ile meli MV Bukoba nikiwa na hao wazazi wangu, lakini ile meli ilikuwa ni kubwa, lakini sisi tulikuwa tumekaa mwishoni mwa ile meli, yani sijui tuseme wanapahitaji kule mwishoni ambako wameweka mizigo abiria wanasafirisha.
Okay. Yeah. Ndio.
Kulikuwa na mikungu ya ndizi, makreti ya bia, vitu vingi ambao walikuwa wanasafirisha abiria mbalimbali.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tumekaa huko nikiwa na wazazi wangu.
Mm.
Kwa hiyo wakati meli inazama, baba alishuka kutoka kule juu, akashuka chini kule kwenye zile sasa partition zile.
Mm. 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 Ndio.
Alivyoshuka hakufanikiwa kurudi babangu.
Okay.
Unaona, sikuweza kumuona mpaka leo hivi ninavyoongea.
Yeah.
Akabaki mama akiwa amenibeba.
Mm.
Sasa katika ile kuona nani ile purukushani, watu wanajitupia kwenye maji wakijua wanajiokoa.
Ah, wengine ruka kwenye maji.
Wengine kwa wanaruka, wengine hivyo, kila mtu anatafuta kitu cha kujiokoa nacho.
Ndio.
Unajua roho ikiwa inataka kutoka jinsi gani mtu anavyohangaika.
Yeah.
Kwa hiyo mamangu, nilisikia neno moja tu kutoka kwake, alisema tu kwamba mwanangu, sidhani hapa kama tutapona.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alichokifanya alinirusha na yeye akijua kwamba ninaenda kuokolewa.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo alivonirusha vile,
Yeah. Mhm.
sikuweza kufika kwenye maji.
Yeah.
Ile mikungu ya ndizi iliyokuwepo imefungwa pembezoni mwa chuma za meli MV Bukoba.
Mm.
Alivonirusha vile, ule mkungu wa ndizi kama ushaanza kukata ile ndizi, kile kikunyo chake cha mwisho kile kiliweza, yani kilininasa moja kwa moja, kikachoma sehemu ya tumbo, kikaloa shati niliyokuwa nimevaa.
Mm. Yeah.
Yani kikashikilia ile shati.
Ah, okay.
Mimi sikushika chochote.
Ah, okay. Okay.
Kikashikilia ile shati.
Mm.
Na baada ya kushikilia ile shati nikabaki naelea juu ya ule mkungu wa ndizi ukiwa kwenye maji.
Yeah.
Huko meli inaendelea kufanyeje? Kudidimia kwenye maji.
Mama hapo yuko wapi?
Mama tayari ameondoka, yani namuona anaondoka na maji.
Okay, mliruka kwenye maji, alikurusha wewe na yeye akajirusha.
Yani alivyonirusha mimi na ni kama lilipita kama ni wimbi la maji, kwa jinsi nilivyoona, akawa amefanyeje, ameondoka huko akiwa analia, yani nikikumbukaga najisikia vibaya lile tukio.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo akawa amepotelea kwenye nini?
Kwenye maji.
Kwenye maji, akaniacha hapo na mimi ile kwanza kuita sasa mama, nalia, niko pale kwenye mkungu wa ndizi nahangaika huku na huku, lakini ule mkungu wa ndizi haukuniachia.
Yeah. Mm. Okay.
Bahati mbaya nikawa nimekunywa maji.
Okay.
Baada ya kunywa maji nilipoteza fahamu.
Mm.
Sasa waokoaji walivyokuwa wanaendelea kuokoa zile maiti, wanaokoa watu, wakawa wamekuja kwenye eneo la tukio pale ambapo nilipokuwa mimi.
Mm. Mm. Mm.
Wakanikuta pale juu ya mkungu wa ndizi, wakajua nimekufa, wakajua ni maiti.
Okay.
Wakanichomoa pale kwenye ule mkungu wa ndizi, wakanitupia kwenye maiti zingine, wakijua nimekufa kwenye mtumbwi.
Ah, okay. Okay. Sawa. Yeah.
Kwa hiyo walivyonitupia kwenye ule mtumbwi, bado Mungu alikuwa bado ananipenda.
Mm.
Kuna zile makasia wanazitumia kwenye mitumbwi au nanga, ikawa imenichoma sehemu ya sikio.
Okay. Mm. Mm.
Kuna alama iko hapa hivi, ilichoma ikapasua.
Ah, okay, sawa.
Ehe, ikawa imeingia. Ilivyoingia fahamu zikawa zimerudi, nikaanza kulia.
Mm. Okay.
Sasa kilio changu nilikuwa nalia, namuita nani? Namuita mama.
Yeah.
Baada ya kulia kwa muda mrefu, wale waokoaji wakasikia sauti inatokea kwenye zile maiti, ndio wakarudi wakaanza kuchambua zile maiti wakitafuta sauti inatokea wapi.
Okay. Mm. Na maiti zilikuwa nyingi.
Zilikuwa zaidi ya 40.
Okay, wewe ni kama kuna zingine zilikuwa kama kwa juu.
Yani nilivyotupiwa kule bado walikuwa wanaendelea kumwaga maiti ndani ya ule mtumbwi.
Eh. Ah, sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana kuna maiti zingine zilikuja juu yangu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilivyoanza kulia wakarudi, ndio wakaanza kuchambua zile maiti, wanatafuta sauti inatokea wapi nilivyokuwa nalia.
Mm. Ah, okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo ndio wakanikuta, wakachomoa ile nanga, wakanipeleka hospitali ya Bugando.
Mm. Mm. Okay.
Nifika pale Bugando, nimefanyiwa matibabu.
Mm.
Nani TV ya kwanza kabisa kwanza kunirusha kwenye vyombo vya habari wakiomba kwamba tunaomba ndugu zake na huyu mtoto aje wamchukue.
Mm. Mm.
Kipindi hicho yani hata maiti hazijazikwa, niko hospitalini.
Okay. Okay.
Lakini haikuwezekana.
Mm.
Akatokea yule baba ambaye sasa tulitokea pale Igoma nani Mabatini kwenda Bukoba.
Mm. Mm. Okay.
Yule baba alivyoniona kwenye TV ndo akanifuata.
Mm. Ah, ulirushwa na TV eh? Okay.
Wanirusha kipindi hicho nafanywa matibabu.
Okay.
Yule baba akaniona akasema kwamba mbona huyu ni mtoto wa huyu mama aliyekuja kupanga hapa.
Mm.
Yaani inavyosemekana wazazi walitoka Musoma.
Okay.
Baada ya kutoka Musoma tukaja hapa Mwanza Mabatini.
Yeah.
Tulikaa siku 3, yani tukasafiri.
Mm.
Ina maana hata mizigo ilikuwa haijafunguliwa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo yule baba akawa ameniona ndo akanifuata pale hospitalini.
Mm.
Alivyonifuata hospitalini akaongea na Wizara ya Afya, wakawa wamefanyaje, wamemruhusu, akampa barua, tukaenda polisi, wakapewa barua, tukawa tumeelekea Mwaloni kwenda kutazama maiti za wazazi wangu.
Mm. Okay.
Tulipofika kule Mwaloni walianza kutafuta zile maiti kuanzia asubuhi saa 11, maana zilipangwa pale Ghana pale.
Mm. Mm. Mm.
Yani alizunguka kwa muda mrefu, lakini maiti ya kwanza kuonekana ilikuwa ni ya mama.
Yeah. Ni ya mama.
Tayari mama alikuwa ameshabadilika, tumbo limejaa maji, amekuwa mweusi.
Mm. Okay.
Wewe unavyoniona mimi hivi nafanana na mamangu.
Ah, okay, sawa.
Unaona, kwa hiyo tulivyomuona vile akaendelea kutafuta mwili wa baba.
Mm. Mm.
Kuna boti nyingine ikawa imekuja na miili mingine ambao wamekufa kule, ikawa imemwaga pale, wakaanza kupanga tena, tukaanza kumtafuta baba, lakini mwili wa baba ulipatikana majira ya saa 7 za mchana.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Yule baba akautambua, alivyotambua babangu kuna baadhi ya viungo alikuwa hana, kwa mfano tumboni kote utumbo ulikuwa hamna, alafu mguu mmoja, alafu na ulimi ulikuwa umeshatolewa.
Mm. Mm. Okay. Ah.
Kwa hiyo akawa amechukuliwa baba na mama, wakawekwa kwenye majeneza, haikufaa kutokana na mwili kuwa imeshaharibika.
Mm. Okay.
Kama mnakumbuka, wengi waliwekwa kwenye mifuko, walizikwa kwenye mifuko ile sulfate.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeelekea Igoma kwenda kwa ajili ya kufanyaje, kwenda kwa ajili ya kwenda kuzika.
Mm. Okay, sawa.
Walizikwa watu wengi pale na lakini kaburi kama mlishatembelea pale, kaburi la wazazi wangu ni kama walilitenga kama historia, maana baba na mama walizikwa kaburi moja.
Kuna yale makaburi yale. Mm. Mm. Ah, okay. Ah, okay. Sawa.
Wakawekwa likatengwa kidogo na makaburi mengine.
Mm.
Baada ya kutoka hapo tukawa tumerudi nyumbani kwa pale tulipokuwa tumefikia, lakini watu walivyosikia tumepata ajali
Yeah. Yeah. Mm.
walienda pale nyumbani tulipokuwa tunaishi mimi na wazazi wangu, wakavunja ile nyumba, waliiba kila kitu kilichoachwa.
Yeah. Mm. Ah, okay. Hao ni wenyeji wa huko nyumbani kwenu. Okay.
Wenyeji wa hapo Mabatini tulikuwa tunaishi Mabatini hapo Mwembegiza mwanzo, kwenye ule mto
Mm. Mabatini hii hapa ya Mwanza. Ah, sawa. Okay, sawa. Mtokenge.
huo mto wakawa wameiba kila kitu.
Eh. Mm.
Walivyoiba, walichokiacha ndani, waliacha kapeti lile la kufutia miguu, waliacha neti pamoja na kibatari.
Yeah.
Wakati wote tulikuwa hatuna umeme, unaona.
Okay.
Kwa hiyo vitu hivyo ndio vilivyoachwa.
Mm.
Kwa hiyo yule baba alinichukua moja kwa moja tukaenda kituo cha polisi Mabatini kwenda kutoa taarifa.
Okay. Mm.
Zilivyofika pale, mimi nasikia maumivu ya sikio, yani yanauma, lakini nalia tu, nakumbuka wazazi wangu.
Okay.
Tukawa tumeenda kituo cha polisi. Baada ya kufika pale, yule baba akaelezea, na baada ya kuelezea wale maskari wakasema kwamba tunaomba ajieleze huyu, maana huyu anajua vitu vilivyoachwa na wazazi wake.
Mm. Yeah.
Lakini sikuweza kujieleza, nikawa nalia tu.
Mm.
Nililia sana pale kituo cha polisi, lakini nikawa nimeshindwa kujieleza.
Yeah. Mm.
Tukarudi nyumbani, kesi nikawa nimeshindwa na tukuweza tena kufuatilia.
Okay.
Nikawa nimeishi hapo kwa huyo baba. Baadaye ndio nani ustawi wa jamii wakaja kunichukua wakanipeleka kwenye kituo kilikuwa kinaitwa Manyama Foundation.
Mm. Okay.
Nilipopelekwa pale nikaanza kuishi pale, yani maisha yangu ya uyatima yalianzia hapo baada ya kuondokewa na wazazi wangu.
Okay. Okay.
Katika kile kituo nilikuta watoto zaidi ya 14. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtoto kama wa 15.
Okay.
Kulikuwa na watoto wengine ni wadogo kuliko mimi, unaona.
Mm.
Lakini sasa maisha yalikuwa magumu sana kwenye kile kituo.
Yeah.
Kuna wakati mwingine yani kimeshaandaliwa chakula, wananiita, mawazo yangu hayako kwenye chakula.
Mm.
Yani nawaza tu, yani nilikuwa ninalia tu, nawaza tu wazazi wangu.
Okay.
Niliishi kwa shida, nilikonda sana nikiwa pale kwenye kile kituo.
Mm.
Nilikaa pale baada ya kufikisha miaka 7, nikapelekwa shule hapo hapo Mabatini.
Yeah. Okay.
Nikaanza kusoma, nimesoma, nikawa natoka shuleni narudi pale kwenye kile kituo. Hivyo hivyo tukawa tunasoma, tunarudi pale mpaka nilipomaliza darasa la 7.
Mm. Okay.
Nilipomaliza darasa la 7 nikafaulu kwenda sekondari.
Mm.
Nilifaulu sekondari moja inaitwa Nyamatongo, ipo Kamangafeli ukivuka kwenda kuelekea Sengerema.
Okay. Ah, sawa.
Nikasoma miaka 2.
Yeah.
Nimesoma miaka 2 pale, kuna baba mmoja alijitolea kwamba anichukue niwe mtoto wake kama wa kunizaa.
Mm. Okay.
Akaja akanihamisha kwenye ile shule, akanileta Mwanza Seko.
Yeah.
Nikaanza kusoma pale.
Mm.
Yeye yule baba alifanikiwa kupata watoto 5, wa kike 4 na wa kiume 1.
Okay.
Sasa katika ile familia changamoto ilikuja kwa mama na watoto, wakawa hawataki niishi katika ile familia.
Ah.
Na yule mzee alikuwa ni tajiri, alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini pia alikuwa ni mfugaji wa ng'ombe.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo changamoto ikaja kwa baba, kwa nani, kwa mama na watoto.
Mm.
Yule mama akawa anagomba, ananitukana, ananipiga, na anasema kwamba mimi sio yatima, bali ni mtoto wa yule baba alizaa nje ya ndoa.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo anajifanya ananiita yatima, kumbe sio yatima, ile ni mtoto wake wa kunizaa ya mama.
Mawazo ya mama. Okay.
Unaona? Kwa sababu yule baba alionyesha sana upendo kwangu.
Ah, okay, sawa.
Lengo lake na mazumuni yake ni kunisaulisha yale yote yaliyotokea.
Yaliyokupitia. Yeah.
Kwa hiyo niliishi kwa shida sana, kwa tabu.
Yeah.
Kwa hiyo pale nyumbani yule baba akaniandalia chumba kizuri tu niwe nalala pale, lakini yule mama akawa hayuko tayari.
Mm. Mm.
Akaniandalia kistoo ambako kiko karibu na jiko.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nalazwa pale, nalala pale, shuka nikawa sipewi kabisa. Yule baba akinitolea shuka, yule mama anakuja anaziondoa.
Mm.
Wakati naenda nani shuleni palikuwa ni mbali kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo natembea kwa mguu kwenda wapi? Kwenda shuleni. Wale watoto wao walikuwa wanatumia baiskeli, walikuwa wanatumia baiskeli hizi kama baiskeli, wanaenda shuleni.
Yeah. Okay, sawa. Mm.
Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Ikifika usiku, ule usiku ile saa 9 yule mama ananiamsha.
Mm. Mm.
Kulikuwa hakuna bomba, kulikuwa na vile visima vya kuchota maji na chote.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Sasa pale kulikuwa na zile pipa za kizamani za chuma zile.
Kama batibati fulani.
Zilikuwepo 3 pale nyumbani, maana ni familia kubwa inahitaji maji mengi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikawa naambiwa nichote nini yale maji, nachota maji ni mbali kutoka kisimani kuja nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naamshwa usiku saa 9, saa 10 naanza kuchota maji, najaza zile pipa. Nikishajaza zile pipa naanza kukamua. Nilifundishwa hadi kukamua, nilijua ng'ombe.
Kukamua nini? Ah, maziwa.
Kwa hiyo naanza kukamua maziwa. Ikifika saa 2 yule mama ndio ananiruhusu kwenda shuleni.
Mm. Okay.
Sasa unakuta wakati mwingine baba amenipa hela naweka kwenye katikati ya madaftari.
Yeah.
Ikifika ule muda mimi nakamua, yule mama anakuja kukagua yale madaftari.
Ah, alishagajua.
Akikuta hela, alishagajua.
Okay.
Akikuta hela anachukua ile pesa, anaacha yale madaftari.
Mm.
Kwa hiyo nikienda shuleni ndio nakuta wanafunzi wenzangu. Kwanza nikifika shuleni nakuta kipindi kimeshaisha saa 4.
Okay.
Tena nafikia kwenye adhabu wa kule shuleni.
Ah, kwa kazi umecheleweshwa na kazi za nyumbani.
Kazi za nyumbani.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikifika kule shuleni nakuta vipindi vimeisha, tena nafika kwenye adhabu.
Mm.
Kwa hiyo walimu walikuja kugundua yani nakaribia kumaliza form 4.
Okay.
Sasa kule shuleni baba anajua kabisa kwamba nikimpa hii hela itamsaidia shuleni kama wenzake wanavyokwenda kunywa chai na yeye atoke angalau akanunua tabarafu.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nilifika naangalia kwenye madaftari hela hamna.
Mm.
Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kuwa na wakitoka wanafunzi wenzangu kunywa chai na mimi nawafuata nyuma.
Mm.
Yaani nakuwa ni mtu wa kuombaomba wakati wote, masaa yote.
Okay. Okay.
Nikawa ni mtu wa kuombaomba kule shuleni.
Yeah.
Jina lile la Samuel likapotea, wakaanza kuniita Ombaomba. Sio utani, ni kwamba tu waliamua kabisa kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nawategemea kila siku, nawategemea.
Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wakaanza kuniita Ombaomba.
Mm. Mm.
Sasa pale shuleni kulikuwa na mwembe mkubwa kama huu.
Mm.
Sasa nikawa naona aibu, wakienda kunywa chai natoka na mimi natoka najificha nyuma ya mwembe.
Mm.
Nakaa hapo, wakishamaliza kunywa chai, wakirudi darasani na mimi narudi.
Okay.
Niliendelea kuishi kwa shida, maisha yangu yalikuwa magumu sana.
Yeah. Yeah.
Wakirudi tukimaliza yale masomo, tukimaliza vipindi tunarudi nyumbani.
Mm. Yeah.
Wao wanatangulia, maana walikuwa wana baskeli.
Okay.
Wakifika nyumbani, kwa mfano mama ameandaa chakula, wali maharage, wanakula kile chakula chote, yale maharage yaliyobaki wanachukua yale maji machafu walio nao wanamimina kwenye yale maharage yaliyobaki.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nikitoka shuleni nikifika nyumbani na nakula ule uchafu alioweka kwenye maharage.
Mm. Okay.
Kwa sababu baba alikuwa na sauti, mwenye sauti alikuwa ni mama.
Mm.
Nikaanza kuumwa na tumbo.
Okay.
Nikabidi nimweleze baba, nikamwambia baba kuna 1 2 3 watoto wako wananifanyia.
Yeah.
Akaita kikao pale nyumbani. Alivyoita kikao, akamuita mama pamoja na watoto.
Mm. Mm.
Akawa amewaeleza kwamba tunaombeni muishi na Samuel kama mtoto wenu, kama mdogo wenu.
Mm. Okay.
Unaona, lakini hawakuelewa kabisa.
Mm.
Yaani hasira ikawa imeongezeka ndani ya familia.
Yeah.
Yule mama akaanza kunipiga na kuniambia kwamba mimi ninataka kuchonganisha familia, nimeingiza chuki ndani ya familia.
Okay.
Baada ya kumwambia yule baba,
Mm.
nikawa nimemwambia baba, mimi baba naomba niondoke, sitaweza kuishi, sitaweza kuvumilia hivi, naomba niondoke tu, hata kama nitaenda kufia huko mbele ya safari.
Mm. Yeah. Mm.
Yule baba akakataa, akasema mwanangu, naomba usome malize, baadaye itakusaidia hii elimu.
Mm. Mm.
Akaniambia vumilia, umebakisha nani mwaka mmoja umalize. Wakati niko form 3.
Mm.
Nilivyoingia tu form 4, naelekea sasa mitihani ya mwisho.
Mm. Okay.
Unaona, tumemaliza mitihani, baba akaanza kuumwa, yani alizidiwa, alikuwa anaumwa na ni kisukari.
Mm. Yeah, sukari, okay. Yeah.
Kwa hiyo namaliza tu ile form 4, yule baba naye akafariki.
Mm. Ah.
Kumbuka yule ndio alikuwa tegemezi wangu, ndio alikuwa msaada wangu.
Yeah. Okay.
Ile familia sasa, yani mpaka nikahisi kwamba labda wamehusika kumuua baba.
Mm. Okay.
Unaona, hawakuonyesha huzuni yoyote, hawakuonyesha yani dalili yoyote kwamba wameondokewa na baba, wameondokewa na mume.
Mm. Ni kama hamna kilichotokea vile.
Yani ni kama hamna.
Mm.
Kwa hiyo mwili kule ulikaa Bugando, nani Bugando ndio ulikaa kama siku 3, ukawa umeletwa nyumbani.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa Wasukuma si unajua mila zao, walivyofikisha pale wakaweka ndani, watu wakawa wameambiwa kuna msiba, watu walikuja wengi tu, unaona.
Yeah. Mm. Yeah.
Na baada ya kuja wale watu, baadhi ya ndugu, sijajua walifanya kikao gani, wakawa wameniita kule ndani kwenye chumba cha maiti, ndugu wa ile familia.
Mm. Ndugu wa nani?
Sasa
Upande wa mwanamke wa mwanaume?
walikuwa sehemu zote wamechanganyikana.
Ah, sawa sawa. Yeah.
Nikawa nimeitwa pale kwenye chumba cha maiti, akiwa sasa amebaki mama na yule kijana wa kwanza katika ile familia.
Yeah. Mm. Kijana alikuwa ni mkubwa kuliko wewe?
Ni mkubwa, ndio wa kwanza katika ile familia.
Okay, sawa.
Unaona, akawa ameniita.
Mm.
Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vibaya kuondokewa na baba.
Mm.
Unaona, akacheka kwa dharau.
Mm.
Nikasema mbona unacheka na umeondokewa na baba yako mzazi?
Okay.
Akaniambia hiyo haihusiani na lolote litakalotokea huku.
Okay.
Mama amekaa pale mlangoni.
Mm.
Yule kijana akaniambia kwamba basi mwamshe huyu babako akutetee kwa hili litakalotokea. Sasa mimi sikujua kitu gani kitafanyeje, kitatokea.
Na hapo mko wangapi?
Tumebaki mimi na mama na yeye.
Watatu. Okay.
Ehe, tuko huko ndani.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Sasa nikajikuta na nimeshikwa uchungu, nikaanza kulia kule ndani.
Yeah.
Nimeambiwa niamshe maiti nitetee.
Mm.
Sasa maiti haiongei, inanitetea nini?
Okay.
Akafunga mlango, akatoka nje.
Mm. Okay.
Alipotoka nje ndio akaenda kukata tairi ya baskeli, akaingia nayo ndani.
Mm. Mm. Mpira wa baskeli.
Ule mpira ule.
Okay.
Alianza kunipiga kwa kutumia ule mpira wa baskeli.
Okay.
Unaona, nilipiga makelele kuomba msaada, nililia sana kule ndani.
Mm. Yeah. Yeah.
Watu sasa wakawa wamefanyeje? Baada ya kulia kwa muda mrefu na kile kipigo nilichopigwa, ile mpira ilipita sehemu ya tumbo upande wangu huu ikachana, na ilivyochana damu nyingi sana zilitoka, nikapoteza fahamu, nikadondoka chini kule sana.
Mm. Yeah. Okay. Okay.
Sasa zile kelele zilikuwa napiga ghafla zikafanyeje? Zikazima. Ndio watu wakawa wanauliza nini kimetokea, nini kimetokea, ndio wakavunja ule mlango wakaingia ndani.
Mm.
Walivyoingia ndani, yule mama akajifanya anafanyeje, analia.
Okay.
Wakaangalia karibia na mwili, damu zinatoka, lakini wakajiuliza kwamba au mwili umeharibika.
Okay.
Unaona, kuangalia pembeni ndio wakanikuta nifanyeje, nimedondoka. Ilikuwa ni majira ya saa 3 za usiku, damu zinanitoka, alafu povu linanitoka mdomoni.
Okay. Mm. Mm.
Wakanichukua wakaanza kunifanyia pale, sijui kunipepea nini, lakini ilishindikana.
Mm. Yeah.
Wakanipeleka hospitali moja inaitwa Seketule usiku huo huo.
Okay. Mm.
Nilipopelekwa pale nikafanyiwa matibabu, wakanirudisha tena kwenye ile ile familia.
Yeah.
Yule kijana kwanza alivyoniona nimedondoka tu pale chini, akajua nimekufa, akatoroka huo huo usiku, akaenda kujibanza mahali.
Mm. Okay. Ah, akakimbia. Mm.
Kwa hiyo nilivyorudishwa tena pale, akasikia nimerudi, ndio akanifuata, akaniambia niondoke, niondoke huo usiku.
Mm. Mhm. Ah, okay.
Sasa mimi naenda wapi?
Mm.
Nikaenda kwa jirani mmoja ambaye ni hapo hapo Mabatini, na yule jirani alikuwa anaishi karibu na mto, na ule mto ulikuwa umeshajaa maji, maana ilikuwa ni kipindi cha mvua.
Mm. Okay. Okay.
Nikaenda nikamwomba, baba, naomba nijihifadhi hapa, kesho nitajua wapi nitaelekea.
Mm.
Akaniambia sawa mwanangu.
Mm.
Nikawa nimefanyeje? Nimekaa hapo.
Yeah.
Alivyosikia nimeenda pale kwa jirani akanifuata tena, akamwambia yule baba kwamba mfukuze huyu, amehusika kifo cha baba yetu, huyu ndo amemuua baba.
Mm. Ah, okay. Okay.
Akamwambia basi mwache alale kwa leo, kesho tujue ataenda wapi, sasa hivi ni usiku.
Mm. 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 Okay.
Alikataa yule kijana, akaingia ndani kwa nguvu, akachukua lile begi langu sasa mimi, akawa amefanyeje, amelitupa, likawa limeenda na maji.
Mm. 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 Okay. Mm. Yeah. Okay.
Akanifuata ndani, akanishika sehemu ya shingo, akawa amenisukuma kwa nguvu.
Mm.
Alivyonisukuma, bahati nzuri sikudumbukia kwenye maji, nikawa nimeshika mti.
Mm. Okay. Mm.
Sasa nilivyoshika mti, hii sehemu ya tumbo ikawa imeachia, ambayo imechanwa, ambapo nilifanywa matibabu.
Yeah. Eh. Ile sehemu ambayo ulikuwa umeenda. Okay. Yeah.
Damu zikaanza tena kutoka, niko peke yangu porini nalia.
Okay.
Nikavua lile shati, nikajifunga sehemu ya tumbo kuzuia damu isiendelee kutoka.
Yeah.
Nasikia njaa, nasikia kizunguzungu.
Okay.
Nikaanza kutafuta begi langu, nalia usiku saa 6.
Mm.
Nikalikuta begi langu limekwama kwenye mawe.
Kwenye mawe.
Ndio.
Okay.
Nikalikuta lile begi, nikaanza kukamua zile nguo, niko peke yangu nalia porini.
Mm. Yeah.
Baada ya kufanyaje ya kulipata lile begi, tumbo linanisumbua.
Mm. Okay.
Nikawaza wazazi wangu hawajafa, wako hai.
Okay.
Nikaanza kutembea kutoka Mabatini kwenda Igoma makaburini.
Ah, okay, sawa.
Nilitoka kwenye saa 6 saa 7 kuelekea makaburini Igoma.
Mm. Mm.
Nilifika saa 10 kasoro.
Mm.
Yaani makaburi yalikuwa yanalindwa.
Mpaka sasa au kipindi kile?
Kipindi kile yalikuwa yanalindwa, kulikuwa na walinzi.
Ah, okay. Ah, sawa.
Nikajipenyeza, nikaingia, nikaenda mpaka kwenye kaburi la wazazi wangu.
Mm. Mm.
Ndio nikawa nagonga gonga lile kaburi nalia.
Okay.
Na nasema kwamba mama, mbona mmeniacha mimi nateseka tu duniani, napigwa bila kosa.
Okay.
Nililia kwa muda mrefu nikiwa pale juu ya kaburi.
Mm.
Walinzi wakawa wamenisikia.
Mm.
Wakawa wamenifuata pale kaburini, wakanishika, wakaniambia niondoke.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nimeshachanganyikiwa.
Yeah.
Lakini nilikuwa sijachanganyikiwa.
Mm.
Niliumia sana baada ya kunitoa pale nje.
Ndio.
Nikakaa kama nusu saa.
Yeah.
Sasa nafsi yangu inanituma kujiua tu. Yaani fikira zangu zinanituma nijiue tu na mimi niwafuate wazazi wangu.
Okay. Mm.
Nikachukua begi, nikaanza kutembea. Nimetembea tu kidogo, nikafika maeneo ya Igoma stendi.
Yeah.
Nimeshachoka, sielewi nafanya nini.
Mm. Okay.
Nikaweka begi langu kwenye mtaro, nikajirusha katikati ya barabara nigongwe na gari.
Okay.
Lakini gari hazikupita. Unaona?
Yeah.
Kuna watu tu wakawa wamepita wakaniondoa barabarani.
Okay.
Wananiita mimi ni chizi, unaona?
Yeah. Yeah.
Nikachukua begi langu, nikaanza kutembea kuja mjini. Yaani ninatembea tu sijui ni wapi naelekea.
Okay.
Nikafika sehemu moja panaitwa Makoroboi.
Makoroboi mjini kabisa hapo.
Mjini. Ilikuwa saa 11:30.
Okay.
Nikakuta kuna baa moja haijafungwa. Nikaingia pale, mfukoni nilikuwa na 700.
Okay.
700 kipindi hicho ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo nikawa nimeingia baa nikanunua soda aina ya Sprite.
Okay.
Nikasema kwamba angalau ninywe nipate nguvu.
Okay.
Lakini wazo langu ilikuwa kwamba ninywe nipate nguvu.
Yeah.
Yaani ni nani nijiue kwa kupitia ile ile soda. Sasa kulikuwa na kipande cha chupa pembeni.
Okay, sawa.
Nikawa nimechukua kile kipande cha chupa, nikachukua nani nikasagasaga vile na nani hapo hapo kulikuwa na chupa nyingine, jiwe.
Okay.
Nikasagasaga nikapata ule unga wa nini wa ile chupa.
Wa chupa.
Nikaweka ndani ya soda. Kwamba ikishaingia kule alafu ninywe yote soda kwa pamoja na mimi niondoke duniani nizuru.
Okay, okay.
Lakini nilijaribu hivyo, nilivyoweka ule unga, ile soda ikafanyeje? Ikafurumia, ikamwagika.